Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wafuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kupitia chaneli hii ya Dr. Mbewa. Basi leo ni siku nyingine tena nawaletea somo hili ambayo mnaona hapa, na nadhani wengi mnaona hivi vitunguu swaumu na unga wake, basi mtashangaa kwa nini leo tunaletewa viungo. Vitunguu swaumu ni dawa kubwa sana. Basi mimi ni Dr. Mbewa, napatikana kwa namba za 07 66 01 48 21. Kwa namba nyingine ya Airtel ambayo ni 07 83 735 792. Sasa leo nawaletea fusho na dawa ya kutoa jini mahaba ambayo unaweza ukatumia wewe mwenyewe ukiwa nyumbani na ukaweza kumtoa jini mahaba ambaye anakusumbua. Unaweza ukamtoa huyu jini, lakini pia kuna njia mbili za kumtoa huyu jini. Anaweza akatoka kwa kisomo, kwa kutumia visomo, unaweza kutumia rukia ama unaweza kutumia dua nyingine yoyote, lakini pia ukachanganya na hizi dawa ukaweza kumfanyia mgonjwa ama mtu ambaye anasumbuliwa na hili jini mahaba. Kwanza kabisa niweze kuelezea nini jini mahaba ni kitu gani. Jini huyu anaitwa mahaba lakini anatoka katika koo tofauti tofauti za majini. Lakini pia anaitwa mahaba kwa sababu ni jini ambaye anasifika kwa hiyo sifa ya hiyo jina ambalo ni mahaba. Kwa hiyo jini huyu anaweza akatoka kwenye koo za Subiani ama Makata na kwenye koo zingine za majini yanayojulikana. Kwa hiyo jini huyu anaitwa mahaba kwa sababu ya sehemu ya sifa yake ambayo inamfanya aitwe mahaba. Lakini pia hakuna jini anayeitwa mahaba. Anaitwa mahaba kwa sababu ya kile anachokifanya na anachomfanyia mtu ndotoni, ndio maana anaitwa mahaba. Kwa hiyo hapa nikuelezee tu dalili ambazo unaweza ukazijua kama mtu ana jini mahaba utamjueje. Dalili ya kwanza, kuota ndoto za mapenzi, unatenda au unatendwa. Unafanya, unaota unatenda ama unatendwa. Ndoto hizi zinajirudia rudia sana, na unamuota mtu watu mbalimbali. Mwingine anamuota mzungu, mwingine anaweza akamuota mtu ambaye anafahamiana naye, mwingine anaweza akamuota mtu ambaye hafahamiani naye kabisa. Lakini pia dalili nyingine ni kupoteza hisia za kimapenzi. Dalili ya pili hiyo. Dalili ya tatu ni kuharibu mimba mara kwa mara. Wanawake wanaweza kuharibu mimba mara kwa mara. Jini huyu huwa anaharibu mimba, hataki mwanamke azae, anataka mwanamke awe anamtumia yeye katika starehe zake. Lakini pia kutoka na damu ukeni mara kwa mara ambayo sio hedhi. Unakuta sio siku yako ya hedhi, lakini damu zinazidi kutiririka, damu zinazidi kukutoka nyingi. Basi hiyo ni dalili mojawapo ya jini mahaba. Lakini pia mwanaume kushindwa kusimamisha mara tu anapotaka kufanya tendo la ndoa na mkewe ama mpenzi wake, atashindwa kabisa kusimama na kuweza kufanya kazi ipasavyo. Nitakupa dalili chache tu na niende kufika moja kwa moja kwenye tiba. Lakini pia dalili nyingine ambayo ni ya mwisho kwa hizi ambazo nimekuandalia ni kutodumu kwenye mahusiano kama ndoa au uchumba. Hutodumu kwenye mahusiano kama una jini mahaba, hutodumu kwenye mahusiano ambayo ni ndoa ama uchumba, hautodumu. Ukikaa na mtu miezi miwili, miezi mitatu, ukijitahidi sana mwaka mmoja, basi kwisha habari, unatokea tu ugomvi usiojulikana, chanzo ambacho hakieleweki kimetokana na nini, na mwisho wa siku ukawa umeachana naye na umegombana naye. Sasa niende kwenye tiba, naanza na fusho. Hizi dawa nitakazozitaja hapa, hizi utazitumia kama fusho la kujifusha, kujifusha ili kumtoa, kwa sababu jini huyu vitu vibaya huwa anavikimbia, anaondoka. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, kama wewe ni mtaalamu basi utatumia na dua, lakini kama wewe si mtaalamu na una dalili hizo ambazo nimezitaja, basi tumia hizi dawa hata kama bila dua, basi inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wake. Wewe fanya hii dawa huku ukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Utaanza na unga wa kitunguu swaumu ambao unauona hapa. Kitunguu swaumu kina harufu kali sana ambayo jini yote mbaya hawezi kaa katika mwili kama umetumia vitunguu swaumu.
Na hata zamani ukiota ndoto mbaya, mtu unaambiwa uchukue kitunguu saumu kidogo, kipande chake kile uweke kwenye mto uweze kulala, basi inasaidia ndoto mbaya uweze kuziota. Kwa hiyo ndoto mbaya inaweza ukatoa na kitunguu saumu, lakini hapa leo nakuelezea kitunguu saumu hiki cha unga utatumia kwenye fusho. Utaongeza halititi, utatafuta ubani uvumba utausaga uwe wa unga, lakini pia utatafuta mdimu poli, utatafuta unga wa mkaratusi, utatafuta kibiriti upele, utachanganya vyote vio vya unga, utachukua na karafuu maiti utaichanganya ikiwa ya unga umeshaisaga. Kwa hiyo hii itakuwa ni fusho lako either, lakini ili fusho hili liwe vizuri utakuwa unachoma, unaliunguza, alafu unakuwa unajifukiza nalo. Ni kama fusho la kujifukiza asubuhi ama usiku utakuwa unajifukiza kwa ajili ya kumtoa. Lakini wakati unajifukiza muda wa kulala na unaweza kutumia mafuta ya mchanganyiko ili kumtoa sasa moja kwa moja wakati unajipaka. Utachukua mafuta ya kitunguu saumu kama nilivyoelezea, kitunguu saumu ni dawa kali sana. Utachukua mafuta ya mkunazi, mkaratusi, kiboko ya majini, fimbo ya Musa, zaituni na mafuta ya ndimu yale original ambayo ni makali kabisa. Utachukua hayo, utakuwa unajipaka kila siku. Yawe yamechanganyika vizuri na upate mafuta yenyewe original. Kama fimbo ya Musa upate original yenyewe namba 1, lakini pia kiboko ya majini upate original yenyewe namba 1. Maana ukipata mafuta feki na kazi yako itaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo utakuwa unatumia hiyo dawa ya mwanzo utatumia kujifusha, ambayo ni unga kitunguu saumu, alititi, ubani uvumba, usage uwe wa unga, lakini pia mdimu poli, unga wa mkaratusi, na kibiriti upele. Changanya vizuri kabisa, uwe unatumia kuchoma na kujifukiza. Unajifunika vizuri kabisa, unajifukiza nayo ili kumtoa sasa huyo jini. Kwa hiyo hizo dawa zote utazitumia kama nilivyoeleza hapo mwanzo, na hii dawa nyingine ya mwishoni ambayo nimekuelezea hapa, mafuta ya mkunazi, mkaratusi, kiboko ya majini, fimbo ya Musa, zaituni na mafuta ya ndimu, yote utakuwa unatumia kwa hiyo kazi ya kumtoa jini mahaba. Jini mahaba yoyote, hata awe kiburi vipi, atatoka. Kama we ni mtaalamu, tumia hizo dawa, tumia na dua. Kama utatumia Yasini, kama utatumia dua nyingine yoyote, hata rukia, hii tiba ni nzuri sana kwa mtu mwenye matatizo ya majini mahaba na majini yote mabaya. Hii inaangamiza majini. Kwa hiyo ndugu zangu, niwape tu ushauri. Jini mahaba ni tatizo moja kubwa sana katika ulimwengu huu. Watu wengi wanapata shida, watu wengi wanahangaika. Ndotoni akilala tu usingizi tayari ameshapata shida. Akipata tu usingizi tayari ameshaanza kuota ndoto ambazo hazifai, mimba zinaharibika kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana kupata dawa, jitahidi sana upate mchanganyiko mzuri ambao umeshatengenezwa uweze kuutumia kwa ajili ya tatizo hili la jini mahaba. Wote ambao mnasumbuliwa na hili tatizo, wanawake ndio wamekuwa wahanga wakubwa sana na tatizo hili. Wanawake wengi wanasumbuliwa kutokana na hii tatizo. Shukrani sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ishara.